One person.
Na watu kadhaa wakiwamo wagemaji, wabugiaji wa pombe haramu na wauzaji wa bangi wamekamatwa katika operesheni ya pamoja iliyoendeshwa na maafisa kutoka mamlaka kudhibiti matumizi ya mihadarati na pombe haramu NACADA katika maeneo ya Shinyalu na Ikolomani. Mkurugenzi mkuu wa NACADA Anton Omerikwa, ambaye aliongoza operesheni hiyo kwa ushirikiano na maafisa wa polisi, amesema wamenasa zaidi ya lita 3,000 za pombe aina ya chang'aa na bangi yenye thamani isiyojulikana. Omerikwa anasema hatua hiyo ni sehemu ya mikakati ya kudhibiti biashara ya pombe haramu na mihadarati nchini.
100,000 liters of Kangara, which is a precursor to making a chang'aa. We've also apprehended, impounded 3,000 liters of chang'aa. In addition to this, within the same area, we were able to nab a notorious peddler who's been selling cannabis to the polytechnic students in Sigalagala here and sending some to Nairobi. They're in custody now. Our efforts have just started. We want to send a very strong signal to the people of this area. It's a whole row of households that have been doing this, plying this trade for some time now. And I think their enterprise has come to an end by this operation that we've carried out today. The operation was a multi-agency with the support from a specialized unit from the police.
Shughuli za uchukuzi zimetatizika kwa muda kwenye barabara kuu ya Nakuru Eldoret baada ya